Okay. White blood cells au tuseme seli nyeupe za damu aka white blood cells au aka leukocytes. Kwa hiyo tunasema hivi seli nyeupe za damu au kwa namna nyingine tunaweza tukaziita white blood cells au tunaweza tukaziita leukocytes. Sasa leukocytes na white blood cells zinaweza zikatumika interchangeably, maana yake unaweza kutumia moja alafu likaja likawa lina maana kama nyingine. Neno leukocytes imetokana na maneno makuu mawili ambapo kuna neno la kwanza linaitwa leuc. Leuc maana yake ni white. Alafu cytes maana yake kama tulivyosema kwenye presentation zetu nyingine ni kwamba cytes maana yake ni cell. Kwa leukocytes ni white cells. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi unaweza kutumia neno white blood cells au ukatumia neno leukocytes kama maneno ambayo yanaenda pamoja. Sasa kwa nini zinaitwa white blood cells? Zinaitwa white blood cells au zinaitwa leukocytes kwa sababu zilipokuwa zinafanyiwa centrifugation, walipokuwa wanachukua wataalamu wanachukua damu, na tunavyoendelea kuona maabara actually mpaka sasa hivi kwamba ukichukua damu ya binadamu au damu ya kiumbe ambaye ana damu, tukaichukua tukaifanyia centrifugation ili kuiseparate, maana yake tunaizungusha kwa mashine maalum ya centrifuge, alafu baadaye kuiseparate ili kutenganisha zile layer. Chini kabisa kuna kaa seli nyekundu za damu ambayo inaitwa red blood cells ambayo inachukua takriban asilimia 45 ya damu, alafu inafuata sehemu inaitwa buffy coat. Buffy coat ina appear white, yani yenyewe inakuwa kama kilea fulani ambacho cha content fulani nyeupe ambayo unaziona ziko pale, ambazo zile zenyewe ukiziweka hata ukiona ziangalia ukiziobserve utazikuta zina rangi nyeupe. Kwa hiyo hiyo imeleta jina la white blood cells kwa sababu kwenye buffy coat ina platelets, alafu at the same time ina white blood cells ambazo zina make less than 1% ya damu. Kwa hiyo kwenye less than 1% ya damu is made up of white blood cells. Kwa hiyo kwenye cells ambayo inachukua sehemu kubwa ni hizi red blood cells, zina nafasi kubwa, alafu inafuatishwa na hizi white blood cells au zina ambao kwenye pati la buffy coat na platelets zinakuwa ziko pale. Otherwise asilimia 55 takriban ya damu ndio hii tunaita plasma ambayo ni liquid portion of blood. Sasa hizo ni leukocytes au tunaita white blood cells. Sasa white blood cells hizi ambazo tunaongelea ni seli nyeupe za damu kama miongoni mwa component muhimu sana ya mwili. Ni nini? Hizi ni aina ya seli ambazo ni seli za damu zinazosaidia kukinga mwili dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo zinacheza sehemu kubwa ya kukinga mwili usishambuliwe na magonjwa na maradhi mbalimbali, labda mtu anapopata jeraha, anapoumia, au mtu anapopata maambukizi, au mtu anapopata reactions kama kemikali fulani imeingia kwenye mfumo wake ikamsababishia irritation ambayo ikapelekea labda allergy, mtu akapata allergy. Zote hizi ni sehemu ambazo hizi white blood cell au seli nyeupe za damu zitatusaidia kupambana na ile hali. Kwa hiyo kuna muda zile parts za irritation pia ni mfumo wa hii sehemu ya seli za damu ambayo inatusaidia ili kuweza kujua kwamba bwana, huku mwilini kuna shida, kuna kitu kimeingia ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo mwili unatakiwa ufanyiwe ukarabati. Kwa hiyo white blood cells ni defensive part ya mwili, ni sehemu ambayo ni kama army, ni kama jeshi la kukinga mwili usishambuliwe na magonjwa mbalimbali na emergencies mbalimbali ambazo zinatokea. Kuna muda ninapokuwa najaribu kuongea na vijana wangu wanafunzi, ni kwamba mwili uko very defensive. Yaani mwili wenyewe umetengenezwa kwa mfumo ambao unajilinda sana. Ushawahi kumuona mtu kama labda mdudu anakuja bahati mbaya akaingia kwenye jicho. Immediately hata kama hutaki unakuta machozi yanatoka. Kama mdudu kaingia vizuri akitoka ashakufa. Maana yake kinga mwili ishashambulia. Yaani machozi lacrimal fluid, machozi au tunaita lacrimal fluid au tunaita tears yana alkali. Ile alkali inaua, yani inakuja ina corrode. Ni sehemu ya kinga mwili kwamba kimeshaingia kitu inabidi kiuliwe kisije kaendelea kuleta madhara. Ni part of body immunity. Ushakuona mtu akiwa anakohoa, kuna kitu kitakuwa kimeingia kwenye mfumo wa upumuaji hajakirecognize. Kwa hiyo mtu anakohoa kukitoa, kwa sababu kukohoa ukiangalia reflex jinsi kukohoa kunavyotokea ni kama una pull up, una push haya mapafu kilichopo ndani kitoke nje. Kwa hiyo ile kukohoa ni reflex kama kuna kitu hakiko sawa. Inawezekana kuna vimelea hapo huko ndani sio sehemu yake, inawezekana kuna uchafu umeingia huko ndani, inawezekana kuna moshi umeingia huko ndani, basi unataka utoe. Ile mechanism ya mwili kutoa reflex ni kama sehemu ya kinga ya mwili. Lakini ushawahi kumkuta mtu anapiga chafya, kuna kitu kameingia kwenye mfumo wa upumuaji, kale kitu kana mwili kana irritate, alafu mwili unapambana nacho kwa kutafuta namna ambayo ndio hiyo kupiga chafya. Mtu anaweza Akapiga chafya kama mechanism ya kukitoa kile kitu nje. Sasa hizo ni kinga za mwili ambazo najaribu kueleza kwa mfumo tu wa kawaida, na kitu pia kikiingia kwenye tumbo unakuta kuna gastric juice. Kwa hiyo ile gastric juice ikitoka ina hydrochloric acid kama tindikali, ili kama ni kitu kama kina maambukizi, kina ubaya pale ndani, basi hii juice ya gastric juice ikiwa na tindikali kule ndani ya hydrochloric acid itasaidia kudestroy. Ni kinga ya mwili, yani mwili wenyewe unajidefend. Hapo kwenye ngozi tuna wadudu, bakteria ambao tunaita normal flora, ni visaidizi kwamba akija mdudu kimelea mwingine ambaye ni hatari, basi hawa vimelea ambao wako kwenye ngozi hapa, basi watasaidia kupambana na wale wanaokuja. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa package ya immune system au mfumo, tunasema mfumo wa kinga.